Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi. Samia anaweza, twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu. Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi. Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu. Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi. Samia anaweza, twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu. Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi. Samia anaweza, mama anaweza.
Kwenye miaka 5 iliyopita kwa mfano, nchi yetu iliingia kwenye historia kama nilivyosema ya kumpata makamu wa kwanza wa rais na leo ni rais. Lakini mbali na hilo, idadi ya wanawake kwenye vyombo vingi vya maamuzi nayo imeongezeka, ikiwemo mabaraza yetu ya mawaziri ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na kadhalika. Hii inanipa matumaini kuwa kwenye miaka michache ijayo tunaweza kufika au kukaribia sana usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi.
Karibu sana, na hii ni 50-50 na Mama, video ambayo umetoka kuona hapo. Rais wetu anazungumzia usawa wa kijinsia na sisi tunakwambia pasu kwa pasu 2024 2025. Aaron, karibu kwenye show. Leo tuna launch pasu kwa pasu 2024 2025. Tuanzie hapo kwanza kabla hatujaongea mambo mengi. Rais wetu ametoka kuzungumzia masuala ya usawa wa kijinsia na jitihada ambazo zimefanyika. Of course katika kipindi chake amekuwa ni malkia na kinara wa usawa wa kijinsia katika teuzi mbalimbali, amejitahidi sana. Lakini anazungumzia miaka iliyopita, tunaweza kuzungumzia 7 sasa. Tanzania tulikuwa tufikirii kuwa na makamu wa rais au kuwa na rais mwanamke, lakini leo hii yeye ameandika historia, amekuwa makamu wa rais na sasa ni rais wa nchi. Lakini katika kipindi chake usawa wa kijinsia umeongezeka kwa kasi, lakini bado hatujafika. Sasa sisi tunasema pasu kwa pasu 2024 2025. Maana yake nini? Karibu.
Neno zito hilo. Tulianza na 50-50 na mama.
Kwani tumeiacha?
Actually tulianza na 50-50 maendeleo na usawa wa kijinsia. Tukaja 50-50 na mama, lakini 50-50 na mama imetuzalia kitu kingine, pasu kwa pasu.
Pasu kwa pasu.
Kwa hiyo hii ni mahususi kabisa, inalenga uchaguzi wa mwakani 24 25.
Tunataka nini?
Pasu kwa pasu 24 25. Tuna uchaguzi wa kwanza wa serikali za mtaa, tuna uchaguzi mkubwa 25.
Na serikali za mitaa.
Kwa hiyo pasu kwa pasu tunasemaje? Ndio tunasema ile 50-50 kwamba sasa tufanye yale ambayo katiba zetu zote mbili, moja ikiwa ya chama na nyingine ikiwa ya serikali sasa ya jamhuri, zinatuambia kwamba wanawake na wanaume wote waliokuwa Tanzania ni sawa na wote wanastahili nafasi na fursa. Kwa Kwa hiyo tufanye ambazo hizi katiba zinatuongoza kufanya. Kwa hiyo sasa tusifanye kwa maneno, twende kwenye action. Kwa hiyo sisi tuko hapa au 50-50 na mama iko hapa kwa ajili ya kuhamasisha, kuongeza hiyo nguvu, kuelimisha na kusapoti jitihada hizi kubwa za Mheshimiwa Rais katika kusogelea ile 50 kwa 50. Kwa hiyo mwanzoni tulizungumza kwenye swala la maendeleo, tukaenda tukazungumzia ile swala la serikali kwenye 50 yake na wananchi kwenye uwajibikaji wao, kujua haki zao na wajibu wao. Sasa hivi tunaenda kabisa tukisema sasa uchaguzi zinakuja hizo mbili kubwa, 24 na 25.
2024 serikali za mitaa 2025.
Sasa wanawake wakoje na je wanapata hizo nafasi, ile 50 yao inaenda vizuri?
Wanawake wamejipangaje?
Kwa maana yake tuna vitu vikubwa tutakavyovikava ni vitatu vikubwa katika pasu kwa pasu. Cha kwanza tutaangalia sio kuangalia, tutahamasisha na kuangalia na kujaribu kuwaelimisha au kuwapa maarifa wanawake kwamba kwanza wana nafasi ya wao kuingia katika hivi vinyang'anyiro. Nafasi hiyo ipo, katiba yetu inatuambia nafasi ipo ya wao kwenda kuingia katika hizo nafasi za uongozi, yani kugombea. Sasa ya pili tutaangalia wale ambao hawagombei ni jinsi gani waweze kuchagua watu ambao watawawakilisha wao vizuri sasa kwenye changamoto zao, kero zao, masuala yao ambao yao kwao ni muhimu kama wanawake.
Aha.
Hizo mbili za kwanza kubwa.
Na hapo sasa inabidi tuulizane maswali. Kwa nini mwanamke akigombea nafasi wapiga kura wengi ni wanawake na mwanamke ashindi?
Unajua kuna kitu labda nikupe mfano mwingine labda ambao ndo tajibu hilo swali.
Mwanamke anagombea, wapiga kura ni wanawake wenzake na mwanamke apati.
Mwanamke anagombea wanawake lakini hapati. Haya, ngoja nikuulize swali. Mimi sio swali, labda nikupe mfano mwingine. Mimi mweusi nimekaa hapa, akaja mtu mweusi Mtanzania mwenzangu, akaja mzungu akakaa hapa, tukagombea wote. Nani nafikiri atapiga kura? Wanamchagua mzungu, si ndio?
Kwa nini?
Haya. Mfano huo uliosema, kuna Waswahili watu weusi wanaweza kupiga kura.
Mwanamke na mwanaume akisimama, wapiga kura wengi ni wanawake, lakini mwanaume atashinda.
Wanawake atashinda.
Kwa nini?
Mzungu anaweza kawa hapa au mgeni, mtu wa nje, mimi nikisimama naye hapa, wa nje atachaguliwa, mimi sitakuwa hapa.
So
Kuna kitu ambacho tunasema, kuna kitu ambacho tunarithi ambacho ni niseme kama ni fikra potofu, fikra mbaya au mila mbaya ambazo tunarithi ambazo hazituaminishi sisi ndani kama tunaweza, kama tuna uwezo.
pasi kwa pasi tuna kazi ya ziada.
Kwa hiyo sasa hii kwa vikundi vingi ambavyo vimenyanyaswa au vimenyimwa nafasi kwa muda mrefu vinakosa hichi kitu ndani. Kwa hiyo wao wakikikosa hawawezi kukiona kwa mtu mwingine. Ndio maana mtu mweusi ni ngumu kumwamini mtu mweusi mwenzake. Ndio maana mwanamke ni ngumu kumwamini mwanamke mwenzake. Yuko tayari amfanyie hamasa mwanaume kuliko mwanamke mwenzake. Na sisi watu weusi hivyo hivyo, kwa watu wa nchi nyingine au wa rangi nyingine ni rahisi sisi kuwaamini wao kuliko mtu mweusi mwenzako.
Lakini tukichukua mfano wa Dr. Samia Suluhu Hassan, alipoingia tu madarakani ameweza kufanya vitu vingi, kimojawapo kikubwa sana cha elimu ya mtoto wa kike ambacho wanawake tumestruggle nacho miaka 60 toka tumepata uhuru, sijui miaka mingapi. Yeye alivyoingia cha kwanza tu akaondoa
So hicho peke yake ni of course hicho ni kikubwa ya.
nazungumzia kikubwa sana ambacho mimi ni legacy kubwa sana. Manake waliokuwa wanaingia hawakuona, hawakuipa uzito.
So ndo hii ndo inaletea hizo mbili tulizozitaja za kwanza. Of course ziko tatu, nimetaja mbili ambazo pasu kwa pasu tutaziangalia. Yaani hizo ndo vitu vyetu vitatu vya pasu kwa pasu.
Kitu kingine ambacho, ngoja hapo hapo, kitu kingine ambacho Rais Samia amekifanya, nimezungumzia mfano wa elimu. Kitu kingine kikubwa ambacho labda watu sijui kama wanajua, haya mabadiliko makubwa kwenye sekta ya afya na masuala ya maji. Sasa hivi maji karibia Tanzania nzima yamefika. Ile kampeni ya mtue mama ndoo kichwani, hiyo ni maono ya Rais Samia. Alivyokuwa makamu wa rais alipushi mambo mengi sana ya wanawake, likiwepo hilo swala la kujenga vituo vya afya vingi sana, kuboresha mahospitali. Huko nyuma wanawake walikuwa wanazalia chini, ukienda mahospitalini wodi za wanawake hazitazamiki, wamama wako huko chini lakini after huyu mama alivyokuwa makamu wa rais, Jambo lake anasema lilikuwa moyoni ni la wakina mama wenzake ambao anajua wanazalia chini, alikuwa anajua hali ya hospitali, huduma za afya ni mbaya.
So
Alipoingia tu kwenye hiyo nafasi ya umakamu wa rais. Sasa kama sisi wanawake tunajua matatizo yetu wenyewe na tukipata nafasi tunayafanyia kazi kama yeye alivyofanya, nini kinakuwa changamoto wanawake kuweza kuwapa nafasi wanawake wenzao? Shida ni nini?
Kwanza umevitaja vitu hivyo, hiyo mama uliotaja
Kuna mama sasa hivi inafanya vizuri sana, wanawake hawapotezi maisha kwa sababu ya umbali mrefu wa kwenda kujifungua,
kuna mama, kuna umeme, kuna scholarship za Samia zimeanzishwa, kuna wale huduma za kisheria, kupata msaada wa kisheria Samia program ile pia. So ni vitu vikubwa ambavyo wamefanya kwa muda mfupi, tunavifahamu ni vingi. Lakini nilichotaka niseme hapa muhimu, Samia amekuwa makamu wa rais, cheo kikubwa kwa mwanamke, amekuwa rais. Lakini huko nyuma sio kama tulikuwa hatuna wanawake kwenye nafasi zingine. Lakini kinachomfanya Samia afanikiwe ni kwa sababu yeye ni kiongozi wa kweli. Kwa sababu ninachotaka kusema ni kwamba sidhani kama Samia hata angekuwa waziri au mbunge au mkuu wa wilaya angeshindwa kuwa na mafanikio katika level yake. Kinachomfanya afanikiwe kwenye rais ni ile roho yake ya uongozi, ile ari, ile ni true leader. Kwa nini nasema hicho kitu? Kuna wanawake wengi huko nyuma walikuwa na hizi position ambao walikuwa na nafasi ya kufanya mabadiliko Tanzania katika nafasi zao, lakini hawajafanya.
na ambao hata leo si wapo bado,
Na mpaka sasa hivi wapo, lakini hawajafanya. Kwa hiyo Samia anafanikiwa sio kwa sababu ni rais au alikuwa makamu wa rais. No, ni kwa sababu yeye mwenyewe ana character ya uongozi, ana maono ambayo yeye mwenyewe anayaamini.
ana karakta ya uongozi.
Yaani ana character, ana leadership skills, lakini pia ni mzalendo.
Kwa hiyo hapa unachojaribu kuzungumzia ni kwamba uongozi sio position.
Umeona? Uongozi sio position.
Uongozi ni ukishakuwa kwenye position, what are you doing?
Umeona? Unaifanyia nini? Tuna mawaziri wengi wanawake walianza tangu zamani.
Unaifanyia nini hiyo position?
Tuna mabalozi, tuna wajumbe, tuna makatibu, sehemu nyingi ambazo walikuwa na influence kubwa wanawake, lakini wengi hawakufanyia kitu hizo position.
Like,
Sasa tunapoingia kwenye pasu kwa pasu, ndio hicho tunataka tukiongee, kwa sababu watu wasije wakapata hii picha kwamba lazima mwanamke awe rais au makamo au waziri ndio aweze kufanya mabadiliko.
aha.
Hapana. Umeona? Lakini hicho ndio cha muhimu nilichotaka kusema.
Okay, kwa hiyo kama nimeelewa ni kwamba unapokuwa kwenye nafasi ya uongozi ni kitu gani unachokifanya kwa wale ambao tayari wana hizo nafasi, kwa sababu Rais Samia tumeona mifano iko wazi baada ya yeye kupata hizi nafasi, yani labda wengine tulikuwa hatumjui huko nyuma katika nafasi zake za uongozi wa nyuma, lakini kwenye nafasi aliyoipata ya umakamu wa rais na hii ya urais imemfanya aonekane zaidi.
Yes.
Kwa hiyo amefanya nini? Vitu ambavyo vinamtofautisha hasa kwa upande wetu sisi wanawake, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana, ni hayo mambo tulio ya listi hapo, mambo ya elimu, kawafungua wanawake kifungoni, masuala ya maji amepushi sana, masuala ya afya ya mama na mtoto anayapushi sana hapa kipaumbele, ambayo sisi wanawake tunasema tunajuana, tunajua matatizo yetu, ni rahisi
Kubwa sana. Yes. Yeah. Lakini yani ndio hicho nitaka kusema sasa ni kwamba wanawake wako kwenye uongozi Tanzania muda mrefu. Tuna watu wa viti, tuna wabunge wa viti maalum. Tulikuwa tuna mawaziri. Hawa walikuwa wanafanya nini au wanafanya nini?
au wanafanya nini, kwa sababu matatizo ya wanawake ni mengi na bado yapo.
Umeona hilo swali? Matatizo yako muda mrefu. Umeona? Yako muda mrefu.
Rais Samia ameandika legacy yake, haimaanishi kwamba matatizo yameisha, yako mengi sana.
Umeona? Yako muda mrefu.
Tukilisti hapa matatizo ya ukatili wa kijinsia ambayo yanahitaji sheria, yanahitaji sheria ya ukatili,
Ambayo kuna watu yani kuna wanawake ambao walichaguliwa makusudi kwa ajili ya hiyo, kwamba nyinyi mkatetee wanawake kero na, lakini walifanya nini?
wakatetee wanawake
Wamefanya nini? Tulizungumza hapa mfano mkubwa wa Bibi Titi ambaye alikuwa hana elimu yoyote ya ajabu, alikuwa sio hana power, lakini angalia mabadiliko aliyofanya katika nafasi yake, katika kupigania uhuru, mchango wa nchi, lakini alivyowainua wanawake.
katika kupigania uhuru, mchango wake wa kupigania uhuru wa nchi hii. Sasa wale ambao
Sasa hawa leo tuna wabunge wamechaguliwa viti maalum, tuna wanawake mawaziri ambao wamesoma, wana madegree, wana Yani maarifa yote ambayo wamepewa.
Kwa hiyo kwa maana
Lakini impact yao iko wapi kwa wanawake? Umeona?
wamekaa kwenye vyeo.
Sasa ninachokitaka hapa, tusije tukaingia kwenye mkumbo kwamba wanawake wabaki kusema lazima niwe rais ndio tufanye mabadiliko kwa wanawake.
Kwa hiyo sio issue, sio kuongeza tu idadi, lakini hii idadi ina effect gani, ina impact gani, inaleta mchango gani?
Hapana. Sio kuongeza idadi. Inafanya nini exactly kwa wanawake?
Jamani, hii ni 50-50 na Mama. Leo tumekuzindulia kitu kinaitwa Pasu kwa Pasu 2024 2025. Moto utawaka. Tunaenda break, tunarudi.
Twende 50-50, twende na mama kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Endelea na 50-50 na Mama, na leo tunazindua Pasu kwa Pasu 2024 2025, ambapo tunaelekea huko kwenye kufikia 50 kwa 50. Tunataka uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu wa idadi kubwa ya wanawake ingie katika nafasi hizi za maamuzi. Lakini wakati huo huo tukileta changamoto wale ambao tayari tuko kwenye hivi viti, tumekalia viti vya maamuzi tayari, tunaongeza tija gani? Rais wetu tumeona alivyoingia ameondoa kikwazo cha elimu ya mtoto wa kike. Tumeona masuala ya afya, kuna mama, kuna jitihada za kupunguza vifo vya mama na watoto. Tunaona mambo mengi ambayo yanaonyesha uthubutu na tija ya kwamba mwanamke anapokalia kiti, hey, mambo ni moto. Sasa wale wanawake wengine ambao wako wamekalia viti vipi? Ha? Pasu kwa pasu 2024 2025, maana tunaenda kwenye uchaguzi, lengo letu sio kulundika tu idadi ya wanawake kwenye nafasi hizi, isipokuwa tunataka wakina Samia wengi.
Na wanawake ya mabadiliko. So
Unapoingia mahali umekalia kiti, basi tuone mambo yanafanyika.
nafikiri hii ni muhimu sana kwa sababu kama tulivyosema wanawake wengi wameshapita kabla ya Samia. Kulikuwa na wabunge, mawaziri walipita, lakini swali ni kwamba walifanya mabadiliko gani, mchango gani kwa wanawake wenzao, na je, waliwawakilisha vizuri?
Wengi sana.
Kwa hiyo tunaposema kwenye pasu kwa pasu, tuna yale mambo mawili ya kwanza tunayoangalia, yako matatu, kwamba je, wanawake wanapata nafasi ya kugombea hizi nafasi za uongozi, lakini pia wale wanaowachagua waangalie wale ambao watawawakilisha wao vizuri, au wana rekodi ya kuwawakilisha vizuri, au wana ari uwezo wa kuwakilisha vizuri. Lakini hii ya tatu ndo muhimu kwa swali lako. Hii ya tatu ndo tutaangalia sasa wasimamizi na watekelezaji wa ilani ya chama CCM. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata ilani yenyewe inazungumzia swala la kwenda kwenye usawa wa 50 kwa 50. Ilani yenyewe ya chama CCM.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake sasa tutaangalia kwa hizo sehemu mbili za wanawake, au wanaochagua jinsi gani wachague watu sahihi, na au tunawahamasisha wagombee, lakini kingine kwenda sasa kuangalia wale wanaosimamia na wanaotekeleza ilani ya chama. Sasa je, kuna mikakati gani, kuna mipango gani inayofanyika huko katika kufika hii level? Lakini ninachotaka kusema sasa ni kwamba wanawake wengi walikuwa wanapata hizi nafasi za uongozi au viti maalum, lakini walikuwa wanazichukua niseme kama managers, umeona. Lakini walitakiwa wanawake ambao ni leaders, ambao waweze sasa kwenda kuwa inspire wenzao, waweze kusimamia changamoto na matatizo ambayo wanawake wanapitia, ambao ndo maana wao wamechaguliwa hapo. Lakini hata kama hujachaguliwa kwa ajili ya hiyo, wewe ni kiongozi, lazima uangalie watu ambao hawana fursa au ambao wako chini waweze kuwainua. Ndio hizi sifa kubwa za viongozi. Sasa labda cha kukiangalia hapa kikubwa ni kwamba jinsi gani labda tuweze kupeleka ujumbe kwenye vyama kwa wananchi, wahakikishe viongozi wanaowachagua, viongozi wanaosimama hata kwa CCM, wawe ni viongozi ambao wataweza kwenda
Kwa sababu hapo ndo changamoto ilipo.
kusimamia. Umeona hapo changamoto za, kwa sababu mtu anayepewa kiti anapewa kiti maalum, anapewa ubunge au anapata waziri, wakati yeye yuko pale kwa sababu ya yani kwa sababu ya title au kwa sababu tu, umeona,
Hapo changamoto, tusidanganyane. Wao wanakula bata tu. Uongozi mwingi wa Tanzania wengi wanataka uongozi kwa sababu ya title. Mtu anataka kwa sababu awe mbunge, apate hela, basi afanye biashara zake.
au sababu zake za kibiashara.
Lakini watu hawako kwenye uongozi kwa sababu ya kuleta mabadiliko kwenye maisha ya wananchi.
Mabadiliko. Na ndio maana nasema tusije tukaanza kuwa na hizi excuse kwa wanawake kwamba mabadiliko yanayotokea sasa hivi kwa sababu Samia ni rais.
Ni idadi.
Sijui umeelewa point yangu.
Bado sijaielewa.
Yaani ni hivi, mabadiliko ya nchi hatuhitaji kuwa na rais mwanamke peke yake. Kwa sababu gani nasema hicho kitu? Bibi Titi hakuwa rais wa Tanzania.
Lakini aliacha legacy.
Bibi Titi hakuwa mwenyekiti hata watano.
Kipindi hicho hakuwa, lakini alileta mabadiliko makubwa.
Ila ndo alikuwa wa jumuiya ya UWT. Alikuwa kiongozi wa wanawake, jumuiya ya wanawake UWT.
Sijui umeelewa ninachokisema hicho. Lakini alileta mabadiliko mpaka ilikuwa kuna kipindi Nyerere alikuwa hasimami kabla Bibi Titi hajasimama. Sijui umeelewa?
Afanye uhamasishaji, amshe amshe.
Afanye uhamasishaji na ile tactics zote za kipindi kile cha tano zote zilikuwa zinatoka kwa wanawake, kwa kina Bibi Titi. Kwa hiyo point nataka kusema hivi, sasa hivi sisi tunafanikiwa sio kwa sababu Samia tu ni rais, kwa sababu ya character, kwa sababu ya vision yake kama kiongozi. Tunahitaji viongozi kama Samia katika level tofauti zote za nchi hii.
Zote, hata katika tawi, hata katika level ya serikali ya mtaa, kwenye shina ya
Sijui umeelewa? Yaani kuanzia chini kwenye shina huku mpaka juu. Tunahitaji viongozi wenye character, wenye uzalendo, wenye ari, wenye moyo kama wa Samia.
wa uongozi wanaotaka kuona mabadiliko chanya,
Mabadiliko. Kwa hiyo point yangu ni kwamba hata huyu Samia nikimchukua leo, tukasema wewe sio rais, tukamweka ni mjumbe wa nyumba kumi, bado atafanya mabadiliko.
bado kuna mabadiliko atafanya.
Sasa hawa ndio watu tunatakiwa tuwatafute waingie kwenye mifumo ya uongozi. Hawa watu kama akina Samia. Na hapo ndio issue yetu ilipo. Tuna wanawake wengi wamekaa kwenye hizi nafasi, tulianza na 30%, tumeenda kama tulivyomsikia imepanda panda.
Idadi inaongezeka, lakini ni kama namba.
Je, wanafanya nini?
Nilikuwa nataka nisome hii ili fungu la 131 ambalo limeanzia kwenye 30, linazungumzia usawa wa kijinsia.
Yeah.
Wamezungumzia kwenye 30 hapa ni ilani ya CCM ya 2020 2025.
Hiyo ni ilani ya CCM, si ndio?
Kwenye hii 31 inasema katika kipindi cha miaka 5 ijayo chama kitahakikisha kinasimamia serikali katika kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi.
Haya.
Ili kufikia azma hii, chama kitaelekeza serikali kutekeleza yafuatayo. Lakini nilichopenda hapa ni kwamba chama ndio kinachofanya nini?
Kinasimamia.
Kinasimamia.
Ndio maana tukasema hapo
Kwa hiyo sasa manake hata chama sasa kinatakiwa viongozi wake, kwa sababu hawa viongozi tulionao ambao ni wanawake wenye dhamana ya wanawake wenzao, kwa mfano wabunge wa viti maalum ambao wamechaguliwa na chama, right?
Yes.
Wamechaguliwa pale, majukumu yao ni yapi katika kuleta hayo mabadiliko katika kwenda kuwasimamia wanawake wenzao? Kwa sababu kwa upande wa wanawake tuna matatizo mengi sana. Tuna sheria ambazo zimepitwa na wakati za miaka na miaka. Tuna sheria ya mila, ya kimila ya mwaka 63.
Watoto wadogo wanaolewa
Tuna sheria za watoto wadogo wanaolewa, sheria ya ndoa.
ambao ni wasichana, by the way, hao wanaolewa watoto wadogo ni wasichana wa kike.
Ni wasichana, ni watoto wao wa kike. Na
Sasa tuna wabunge, tuna wa nini wanafanya nini?
tuna viongozi wa bunge tena wanaotokana na chama kinachoongoza serikali.
Umeona?
Wao wanafanya nini? Ndio nilikuwa nashangaa kama Rais Samia ameingia tu akasema mtoto wa kike asome, haki yake ya kusoma apewe. Hawa wanawake ambao wanakuwa ni viongozi wetu wa bunge, wa viti maalumu, kwa nini wanaruhusu mtoto wa kike aolewe na wao wako pale?
Kwa nini mtoto wa kike aolewe ambaye ni mdogo? Umeona?
Tunasema tutafika vipi usawa wa kijinsia ambao chama kinasema kitahakikisha kinasimamia serikali, right? Tutafikaje kama mtoto anaolewa na miaka 14, 15? Tutafika vipi?
Mtoto.
Tutafikaje kama wanawake sheria ya mirathi hiyo ya mila na desturi haimpi mwanamke uwezo wa kumiliki mali zinazohamishika?
Wakulisi. Bado kuna mila, kuna makabila ambayo wao hii haiko sawa. Sasa huo sawa tunafikaje kama hawa watu hawajaanza kupewa miongozo na kulazimishwa kufuata katiba ya nchi ambayo inaelekeza kabisa kwamba kila Mtanzania ni sawa, ana haki ya kumiliki, manake una haki ya kurithi, manake una haki ya kufanya kazi. Leo hii mwanamke wa Tanzania anakatazwa kwenda kufanya kazi. Ngoja niongee kitu kimoja kikubwa sana.
Yeah.
Kikubwa sana, naomba kwenye kamera ni zoom. Unaona hii alama hii ya Chama cha Mapinduzi ina jembe na nini? Na nyundo. Sijui umeelewa, ina jembe na hii jembe na nyundo.
Na nyundo. Alafu ina
Jembe ni kilimo ambacho ndio hichi kikubwa sana sasa hivi Mheshimiwa Rais anakipush sana. Lakini nyundo ni kufanya kazi. Ndio maana hizi alama. Hii katiba ya chama inasema Mtanzania yeyote ambaye ana uwezo na anafaa kufanya kazi afanye nini? Afanye kazi. Sasa tunakubalije kama tuna nembo iliyotengenezwa na waanzilishi wa chama ambayo inasema kilimo maana yake ndi kilimo tunafanya sasa hivi kinatuingizia mapato, na je, na nyundo ambayo ni kazi, kwa nini tunaruhusu wanawake wafungiwe ndani, mwanaume athubutu kuondoa haki yake ya msingi kumwambia huyu afanye kazi, wakati tuna katiba ya chama ambayo imetengeneza hii, tuna katiba ya nchi, umeona, tuna ilani ya chama, tuna simbo za kusema jamani, sisi tunasimamia Kazi.
Tuna ilani. Kuna umeongea jambo kubwa.
Mwanamke inakuwaje anakaa ndani?
Haya, na tuna viongozi wanawake.
Haya.
Kuna fungu moja pendwa hapa ambalo linaongelea maendeleo ya watoto na familia. Ni fungu liko kwenye ilani 232. Kwenye 233 inasema katika kipindi cha miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kuwa maendeleo ya mtoto na familia yanazingatiwa. Nataka tu tufikirie jinsi ambavyo kuna janga kubwa la kutelekeza watoto, kutokuhudumiwa kwa familia. Hilo janga ni kubwa sana. Sasa tuna viongozi ambao wameteuliwa na chama kwa ajili ya kusimamia masuala ya wanawake na wanajua jinsi ambavyo kuna changamoto kubwa sana ya hili swala la malezi ya watoto na familia. Wanawake wameachiwa mzigo wa familia kwa asilimia kubwa, na hakuna sheria yoyote kali. Sheria zilizopo ni hizi hizi, ustawi, mzee anaweza kuitwa aende asiende, hakuna kitu chochote cha maana kinafanyika. Hawa ambao ndio wamepewa dhamana, wameteuliwa kukiwakilisha chama ili waweze kusimamia ustawi wa wananchi wao ambao ndio wapiga kura wao. Inakuwaje hawaji na sheria kali wanapokuwa kwenye hizi nafasi? Wanavyotunga sera na sheria hawafikirii kwamba huu ustawi wa watoto, ili tuweze kufikia kile tulichoahidi kwenye ilani, lazima tuhakikishe tumewalinda wanawake na watoto. Wako wapi?
Ndo hapo sasa pasuko inaingia.
Pasu kwa pasu 2024 2025.
Ndo hapo inapoingia.
Maana yake sasa sio tu swala la idadi ya wanawake bungeni na katika nafasi za maamuzi, quality, watu wenye tija, wanawake ambao yes, na role model ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Maana yake yes. Tunataka quality sio quantity. Maana yake tija sio namba. Tunataka tija sio namba. Yes.
Ameingia tu akasema chana chana, mtoto wa kike apate elimu yake. Milo la elimu, that is my number one. Kwa sababu tumehangaika nalo miaka na miaka.
Na ni kubwa na ndio hichi, yani hichi kitu nafikiri ndio wanawake wakisikilize sana. Mimi nitachukua hicho na nitachukua mambo ya uwezeshaji kiuchumi.
Yes.
Hichi kwa sababu Mheshimiwa Rais kwenye kiuchumi amepambana sana.
Sana.
Sio tu kwenye serikali lakini hata kwenye sekta binafsi amepush benki nyingi binafsi.
Kitu chake kikubwa ni wanawake wajiwezeshe.
Benki nyingi binafsi zimetengeneza product, yani bidhaa za kuwasaidia wanawake, mikopo billions, trillions actually zimekopeshwa kwa wanawake.
Hivi unajua hata ule mkopo wa halmashauri ilikuwaga ni nani ya muda mrefu.
Umeona? Sasa
Rais Samia alivyokuja akasema wapewe.
kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba Mheshimiwa Rais katika mabadiliko hayo yote na hayo elimu yakiwezesha ameingia akafanya hivyo kama mwanamke. Kwa maana yake tuangalie vitu viwili kwa wanawake hapa. Kwanza, sawa, uchague mwanamke.
Katika vingi. Katika vingi hao.
Lazima yani kwa mwanamke anaenda kupiga kura au anataka kugombea au sisi tunavyoangalia sasa. Mwanamke ambaye kwanza of course ni mwanamke kweli. Maana nasema mwanamke wa kweli, mwanamke wa shoka. Lakini pili, tuangalie mwanamke ambaye ataweza kuleta tija katika uongozi wake. Kwa sababu kuchagua kama mwanamke tu peke yake yani haitoshi. Tumeona kabisa haitoshi. Lakini sasa tuangalie mtu ambaye ataleta kweli mabadiliko kwa wanawake na kwa nchi yake. Kwa nini? Utakapoleta mabadiliko kwa wanawake, unaleta kwa nchi, kwa sababu hawa wanawake ndio wanalea watoto. Wanawake ndio wanalea watoto, wanawake ndio wako kwenye sehemu nyeti sana za taifa letu. Kwa hiyo maana yake wanawake watakaotambua hichi kitu ndio wataweza kufanya mabadiliko peke yake. Kwa hiyo tuangalie tunamchagua nani, tunampigia kura nani.
Hata wapiga kura inabidi hicho kitu wakijue.
Umeona? Exactly.
Kwa sababu utakapoenda kuchagua mtu kwa sababu ya pilao
Kashishi.
ndio matokeo yake unashangaa, au vitenge.
Au vitenge.
Sawa. So tukitoka katika masuala ya uongozi, nataka nizungumze na mwanamke ambaye yeye bado anajitafuta katika maisha yake. Katika kujitafuta pia, ili uweze kujitegemea, lazima ujiongoze wewe binafsi. Lazima uhakikishe dhamana ya maisha yako wewe ndio unawajibika. Manake wengine tunasema mama kanikataza, baba kanikataza, sijui nani kanikataza. Hiyo yote ni kukosa uongozi wako binafsi, uwajibikaji, ili uweze kufika kwenye maendeleo. Hawa wanawake tunaowaongelea hapa ni wanawake ambao wameweza kujiongoza, wakajisogeza, wakajipushi, ndio maana tunawaona wako kwenye hizi nafasi na tunataka wengi zaidi waende. Na hata wewe leo unayesikiliza, kumbuka tumeanza pasu kwa pasu 2024 2025. Kuna wadada wakazi wamewahi kuja hapa wakasema wanalenga kwenda kwenye uchaguzi wa 2024. Wadada wakazi ambao wamekuja hapa, na mimi na uhakika wakisimama vizuri watafaulu. Kwa hiyo tunataka tuwekane sawa vizuri kabisa, tujiandae vizuri, twendeni kwenye, tuweke malengo yetu. Kama unataka kwenda kwenye uongozi haina shida, ila jipange kiuchumi, anza kujitafuta. Kwa wale ambao wanataka sasa pa kuanzia, sisi tuna mradi wetu hapa wa Wadada Center. Unaweza ukaja ukapata mtaji wako alafu ukaenda kufanya ujasiriamali.
Siku zote mimi ni mfano, nasema nimefanya kazi hizi nikapata mtaji, mimi leo hii ni mjasiriamali. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukafanya hizi kazi ukapata pa kuanzia, ukapata mtaji wako ili uanze sasa kujiendeleza. Lakini kumbuka lengo letu, nguvu zetu sasa hivi tunajielekeza kwenye 2024, 2025. Tunataka kuona wanawake wenye tija katika nafasi za maamuzi. Sio tu idadi ya wanawake, na wanawake wenye tija ili waweze kutatua matatizo mbalimbali tulionayo. Shida saa nyingine sio chama, sio serikali, ni wale watu ambao wamekabidhiwa hizi nafasi, hawatendi, hawafanyi wajibu wao. Kwa hiyo ifike mahali sisi tunaochagua tuchague watu wazuri. Kwa hiyo jamani, karibuni sana kwenye mradi wetu, na pia Pasu kwa Pasu imeanza, tarajia kuona sasa wageni. Jamani, tutawaalika wale ambao mnasimamia utekelezaji wa ilani wote, tarajieni kupata mwaliko mje hapa kwenye Pasu kwa Pasu 2024 2025. Mpaka wiki ijayo, usikose 50-50 na Mama.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.